Kwa mara ya kwanza msanii Harmonize aliingia studio na msanii BURNABOY toka Septemba 9 mwaka 2018, na waliingia kuandaa ngoma ambayo ilifahamika kama Kainama. Moja kati ya ngoma ambayo walimtupia bosi wake wa zamani na si mwingine mtu mzima Diamond Platnumz King Sioze Chibudichi Budenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Lakini Harmonize akaonyesha nia ya dhati ya kumshirikisha BURNABOY katika albamu yake ambayo ilifahamika kama Afro East, na alimshirikisha katika wimbo ambao ulifahamika kama You Are Bored. Lakini kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba wimbo huu uliweza kufuta kwenye digital platform tofauti tofauti kutokana na zile copyright ambazo zilikuwepo kutoka katika wimbo ambao Harmonize alifanya na BURNABOY ukiwa ni wimbo wa pili, na wimbo huo copyright ilikuwa ni kwa sababu walikopi vionjo kutoka kwa mtu mzima Julius Shungu Wembadio Pene Kikumba, wengi tukimfahamu kama marehemu Papa Wemba, ambaye alizaliwa tarehe 14 Juni mwaka 1949 huko Kongo na kufariki siku ya tarehe 24 Aprili mwaka 2016 akiwa stejini huko. Alikuwa stejini sehemu ambayo inafahamika kama Abidjan huko Cote d'Ivoire, na ilikuwa ni kwenye tamasha la Femua Urban Music Festival akiwa yupo ana perform. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 24 Aprili mwaka 2016 ndipo taarifa zililetwa kwamba Papa Wemba ameweza kuaga dunia. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba issue hiyo ya wimbo wa BURNABOY pamoja na mtu mzima Harmonize kuweza kufungiwa ulimfanya Harmonize asiweze kufanya video pamoja na mtu mzima BURNABOY star kutokea Nigeria, ambaye pia ni mshindi wa tuzo za BET. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vilimtoa kwenye reli kwa namna moja ama nyingine mtu mzima BURNABOY kuendeleza urafiki wake yeye pamoja na Harmonize, kutokana kwamba aliona kwamba nimefanya kazi na mtu ambaye kidogo hajajali yale maslahi ya copyright na vitu vinginevyo kama hivi. Lakini this time around, kama ni mfuatiliaji mzuri wa Elly Media, toka asubuhi nilikusogeza na taarifa fulani ambayo inamhusisha mtu mzima BURNABOY ambaye this time around yupo kwenye tour yake kwenye bara la Ulaya pamoja na Marekani, kuhusiana yeye pamoja na mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahal. Sasa nataka nikusogeze na kile chote ambacho kimehappen mapema hii leo, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona yamebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari jiunga na familia yetu ya Elly Media na zile entertainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock yale entertainment yote makali ambayo yanafaa poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa in case you don't know, mtu mzima BURNABOY ambaye pia this time around ni timeka wa ngoma ya Kilomita, moja kati ya mkito fulani hivi ambao una watazamaji zaidi ya milioni 10 katika mtandao wa YouTube, huku umemaliza miezi mitano katika mtandao huo, lakini likes zaidi ya 159,000 umeweza kuidondokea ngoma hiyo ya Kilomita ya mtu mzima BURNABOY, alafu dislike zaidi ya 4,900 zimeweza kuhusika katika ngoma hiyo, huku ikiwa imepandishwa kwenye YouTube channel mtu mzima BURNABOY ambaye ina zaidi ya subscribers milioni 2 na 160,000, huku comments zaidi ya 5,900 zikiwa zimedondokea ngoma hiyo ambayo imeweza kutrend sana this time around. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima BURNABOY kunazo tetesi ambazo yeye na Harmonize kuonekana wakiingia studio huko maeneo ya Miami nchini Marekani. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa media, nikomesha kusogeza na taarifa hii, lakini kunayo picha nyingine ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikiwaonyesha wawili hao wakiwa wako katika maeneo ya nje ya studio, na hii imeashiria kwamba huenda kuna ngoma nyingine baada ya Kainama ambayo aliifanya na mtu mzima BURNABOY pamoja na Diamond Platnumz. Ngoma hiyo ambayo imemaliza zaidi ya miaka miwili katika mtandao wa YouTube, lakini na zaidi ya viewers milioni 23 mpaka this time around. Likes zaidi ya 94,000 zimeweza kuhusika katika ngoma hiyo. Dislike 5,700 zipo katika ngoma hiyo ya Kainama, huku ikiwa imepandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahali, kijana ambaye amezaliwa tarehe 15 Machi mwaka 1993, na huku zaidi ya subscribers milioni 2,800,000 zikiwa kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize, lakini comments 6,400 zimeweza kuhusika katika ngoma hiyo. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kama Harmonize kweli atakuwa ameingia studio na mtu mzima BURNABOY, hii itakuwa ni nafasi nzuri ya kuweza kumweka yeye kwenye spotlight na kuweza kumrahisishia mambo yake, kutokana kwamba BURNABOY ni mmoja kati ya ambao wana ushawishi mkubwa this time around kwenye game la muziki wa hapa Afrika, na ukizingatia yeye ndio mshindi wa tuzo ya BET kama Best Male Act Hapa Afrika, moja kati ya vitu ambavyo vinamfanyia yeye azidi kufanya poa ndani ya game ya muziki. Sasa kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahal akifanikiwa kufanya mkito mmoja na mtu mzima BURNABOY kwenye hii spotlight ambayo BURNABOY yuko nayo, itakuwa ni moja kati ya gap ambayo mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahal ameweza kutoboa. As we are waiting for the album kutoka kwa mtu mzima Jeshi ambayo inafahamika kama High School, this time around tunasubiria zile show zake ambazo amezibakiza kwenye tour yake ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour 2021, ambayo itamfanyia aweze kufanya show yake Los Angeles, na itakuwa ni siku ya tarehe 9, lakini siku ya tarehe 15 ataenda Idaho mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahal. Oktoba 22 ataenda Minnesota kwenda kufanya show yake, lakini Oktoba 23 mtu mzima Jeshi ataingia Syracuse pamoja na timu ya watu alionao ambao aliambatana nao Marekani. Namzungumzia mtu mzima Ibra, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo amekuwa akitafutia ugali kama Chinga na majina mengi kibao, lakini pia aliambatana na mtu mzima DJ7 Worldwide, moja kati ya ma DJ mahiri kabisa kuwahi kutokea ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Lakini pia aliambatana na mtu mzima Mr. Simon Official, moja kati ya maproducer ambao wamekuwa wakifanya mixing, ni mixing killer, lakini pia inabidi ufahamu kwamba anafanya mastering. Licha ya kufanya mastering bado ni sound engineer, moja kati ya kitu ambacho kinamfanyia Mr. Simon Official aendelee kuwa potential katika game ya muziki wa Bongo Flava. Sasa Harmonize ni moja kati ya watu ambao wameweza kuambatana naye mpaka this time around. So let us wait and see, tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka ku like, share pamoja na kusubscribe, utakuwa mwa wakati wote ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza maandishi yao, ukishabonyeza utaona yamebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa yamekuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile entertainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa kufanya kazi ya kuunlock yale entertainment yote makali from January to December, from Monday to Sunday, from morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kuunlock yale entertainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuyapata. Ebana, shout out to wanetu kutokea 254 Kenya, wanetu kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255. Mmekuwa wana ambao mmekuwa mkishow love now and then, na tumekuwa tukirecognize hilo love kupitia katika comment section hiyo. Sisi imekuwa inatufanya tuendelee kujifeel more energetic, huku tukiwa tunamsubiria mtu mzima Jeshi Tembo aweze kuachia album yake ambayo inafahamika kama High School. Ngoma yake ya mwisho ambayo aliachia inafahamika kama Teacher. Imetazama watu zaidi ya milioni 4,800,000 katika mtandao wa YouTube, huku ikiwa imemaliza mwezi mmoja katika mtandao huo, lakini likes zaidi ya 66,000 zimeweza kuhusika na hadithi ya 4,300 zimedondoka katika ngoma hiyo ya Teacher ambayo ipo kwenye maadhi ya mapiano, huku ikiwa imepandisha kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,800,000, lakini comments zaidi ya 9,600 zimeweza kuhusika juu ya ngoma hiyo. Nategemea kwamba una maoni yako, na mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.